Alama za Roho Mtakatifu katika Biblia. Hizi ni alama za Roho Mtakatifu katika Biblia na ambazo ni maarufu sana kwa wanakanisa. Yaani kanisa limefundisha mara nyingi kwamba Roho Mtakatifu alijidhihirisha kwa hizi alama, na nitazungumzia baadhi tu ya alama ambazo ni za muhimu sana na maana zake katika Biblia. Alama ya kwanza, maji. Roho Mtakatifu alijidhihirisha kwa alama ya maji katika maandiko matakatifu, yaani katika kitabu cha Ezekieli sura ya 47 mstari wa kwanza hadi wa 12, Roho Mtakatifu alijidhihirisha kwa alama ya maji. Ezekieli anasema aliona katika maono maji yakichipuka madhabahuni ndani ya hekalu, na maji hayo yaliyotoka madhabahuni yalijaa yakalijaza hekalu, na tena yakatoka nje yakajaza ua wa nje wa hekalu, na yakasambaa kuelekea bahari ya chumvi ambayo ni Dead Sea, yaani bahari iliyokufa ambayo ilikuwa haiwezi kuwa na kiumbe chochote kilicho hai, wala samaki wala mdudu yoyote hakuweza kuishi kwenye ile bahari. Lakini maji yaliyotoka madhabahuni yalipofika kwenye bahari ya chumvi, bahari iliyokufa, viumbe vilivyo hai vikaanza kuishi, yaani bahari ikaponywa ikawa hai. Roho Mtakatifu anazungumzwa kwa alama ya maji kwa kuwa inaashiria kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo kama maji yalivyo ya muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Na tunafundishwa ya kwamba bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa Mkristo aliye hai, yaani utakuwa Mkristo aliyekufa. Kwa kuwa Mkristo ni kama samaki ambaye ana survive tu akiwa kwenye kina cha maji. Tena ni kama samaki sangara ambaye hupenda kuishi kwenye kina cha maji marefu, yaani kina cha maji mengi. Ndivyo Mkristo alivyo. Bila Roho Mtakatifu hana uhai. Ezekieli alipoona maji yakitoka madhabahuni, inamaanisha wazi ya kwamba Roho Mtakatifu hutoka kwenye madhabahu, yaani kanisani, na kuwajaza wanakanisa uhai. Nao wanakanisa walioungana na kanisa vizuri, wakipokea uhai kanisani, huupeleka kwa walimwengu, kwa ulimwengu, yaani kwa jamii inayowazunguka, nayo hupata uhai kupitia wale ambao wameunganika na kanisa. Kama madhabahu ya kanisa haibubujiki Roho Mtakatifu, inaashiria wazi ya kwamba hata wanakanisa watakuwa wakavu kiroho na watakuwa wana uhai wa kiroho. Nikisema madhabahu ninamaanisha viongozi wa kanisa ndio wa kwanza wanapaswa kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na uhai wa Roho Mtakatifu, ili wanakanisa waweze kupokea roho ambayo imewajaza kwanza viongozi wao wa kiroho. Namba 2, pumzi. Katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mwanadamu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, naye akawa kiumbe hai. Neno hili linatufundisha kwamba binadamu ametengenezwa na substance za aina mbili, yaani mavumbi na uhai, yaani pumzi ya uhai. Mavumbi inamaanisha tu kwamba kwa kuwa binadamu amepokea mwili kutoka duniani, kutoka ardhini, yaani kila unachokiona kinachoonekana, kinachogusika kimetoka kwenye ardhi, kimetoka kwenye udongo, kuanzia vioo, mabati, chuma, kila kitu unachoweza kukishika wewe kimetoka kwenye udongo ardhini. Na hivyo hivyo mwili wa mwanadamu umetoka kwenye udongo, na ndio maana unakuwa sustained na chakula kinacholimwa kutoka kwenye udongo. Lakini pumzi ya uhai hutoka kwa Mungu mwenyewe. Hivyo mwanadamu ana pumzi iliyotoka kwa Mungu.
Ndiyo maana tunapaswa kuwa kanisani, kuwa na muunganiko na mafundisho ya Kristo, ambayo mafundisho hayo ndiyo pumzi ya Mungu ya kila siku inayokusustain kuwa hai. Ukiwa bize na shughuli zako za ulimwengu kila siku, kwamba huna muda wa sala, huna muda wa kumtafuta Mungu, unakosa pumzi ya Mungu ya kila siku na unakuwa mtu aliyekufa. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 21 mstari ule wa 22, Bwana Yesu alipofufuka aliwapulizia wanafunzi wake pumzi, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Alipowapulizia ni kwamba alifanya kile kile ambacho Mungu alikifanya kwa Adamu alipokuwa ameumbwa katika mavumbi ya ardhi. Yaani alipowapulizia pumzi, alipompulizia Adamu pumzi ya uhai, akawa kiumbe hai. Na Yesu alimaanisha ya kwamba kanisa ili liwe hai linatakiwa liwe na pumzi ya uhai. Ndiyo maana alilipulizia pumzi ya uhai. Katika Ezekiel 37 mstari wa 9, pumzi ya uhai iliwaingia mifupa mikavu nayo ikawa hai. Namba 3, upepo. Katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 8, Bwana Yesu alifananisha kanisa, yaani mtu anayemwamini yeye, alimfananisha na upepo. Yaani alifananisha kanisa na upepo. Alipomwambia Nikodemos, upepo hutoka utakako na unaweza kusikia tu sauti yake, lakini ni ngumu kuelewa unaelekea wapi. Yesu Kristo alimaanisha ya kwamba mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu ambaye ni upepo wa Mungu huwa hazuiliki, huwa hadhibitiki, na hakuna anayeweza kupambana na kanisa akalishinda, maana kanisa ni kama upepo na linaongozwa na upepo wa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana ishara ya kwanza ya siku ya Pentekoste ni upepo mkali uendao kasi ulioijaza nyumba ambayo mitume walikuwa wamekaa, na ndipo wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ukitaka kujua ni roho gani imekujaa, ni lazima kujiuliza ni upepo wa namna gani unaouona na unatoka wapi? Yaani, mnachojifunza sasa kimetoka wapi? Mnavyovisikia kila siku vinatoka wapi? Upepo wa sasa kiuhalisia unatoka Marekani. Hata makanisa sasa wameuacha upepo wa mbinguni na wanajifunza mafundisho mengi ya Marekani. Watu wanataka kuishi jinsi Marekani inavyotaka na si kama Mungu anavyotaka. Maana upepo sasa hivi unaowajaza watu ni upepo unaovuma kutoka Marekani. Tukizungumza upepo tunazungumzia mafundisho. Lakini Biblia inasema mitume walijazwa na upepo uendao kasi uliotoka mbinguni, ndio ukawajaza Roho Mtakatifu. Sasa upepo unaovuma ndio unaleta mafundisho ambayo mafundisho hayo yamebeba roho kutoka huko ambako upepo umetokea. Namba 4, moto. Roho Mtakatifu katika Biblia alijidhihirisha kwa moto, na kuanzia Agano la Kale tunaona Mungu alijidhihirisha kwa njia ya moto. Hata Kumbukumbu la Torati 4:24 Mungu anasema kuwa yeye ni moto ulao. Na kipindi cha nabii Eliya pia Mungu alijidhihirisha kwa moto. Na kipindi cha Musa mlima wa Sinai Mungu alishuka kwa njia ya moto. Na ishara hii ya moto inatuonyesha wazi kwamba tangu zamani ilikuwa moto ni ishara mojawapo ya vita na ni silaha ambayo ilitumika kuharibu na kuteketeza na kuwafilisi maadui. Na ndiyo maana kwenye vita vingi waliteketeza miji, na ndio maana pia nyakati za leo Kuna mabomu ya atomiki na mizinga, yote hiyo ni kwa ajili ya moto wa kuteketeza. Ndiyo maana Roho Mtakatifu yupo kwenye kanisa kwa ajili ya kuteketeza kazi za adui Shetani. Vitu vya kuzimu viteketezwe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Alama ya tano, njiwa. Katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17, Roho Mtakatifu alishuka kama hua ama njiwa akatua juu ya Bwana Yesu. Hii ni ishara iliyokuwa inaonyesha kuwa Roho Mtakatifu ni ishara ya amani, kwa kuwa njiwa tangu zamani alijulikana ni ndege wa amani. Hivyo ishara ya njiwa inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu akiwa juu yako utakuwa na utulivu na amani ya ndani. Mungu akubariki.